Ninataka niseme nawe kuhusu simu. Simu. Nalinganisha na mtu mmoja aliyeokoka. Naomba utege sikio lako unisikie. Oh, lakini watu wao, watu wafanye hivyo. Oh. Simu makusudi, watu wafanye hivyo. Ni chombo cha mawasiliano simu. Oh.
Simu ikiwa bila betri haiwezi kufanya kazi, hata ikiwa bado mpya.
Hata kama ikiwa na betri, lakini ikikosa moto huwezi kuitumia. Charge, charge, chaji ni ya muhimu sana.
Ndivyo na sisi tulivyotengenezwa
Tumeumbwa na Mungu
ili Mungu aweze kututumia. Tupokee ujumbe kutoka kwa Mungu, pia tutoe ujumbe kwa watu wengine. Ndivyo na sisi tulivyotengenezwa
Tumeumbwa na Mungu
ili Mungu aweze kututumia. Tupokee ujumbe kutoka kwa Mungu, pia tutoe ujumbe kwa watu wengine.
Sisi Mungu anataka atutumie. Sisi wa Kristo, Mungu anataka atutumie.
Betri nailinganisha na Roho Mtakatifu ndani yetu. Charge, charge, charge.
Watumishi wako wanahitaji moto, moto. Waimbaji wako tunahitaji moto, moto, moto. Pokea ushauri wangu kuhusu matumizi ya simu. Pokea ushauri wangu kuhusu matumizi ya simu.
Pepo la uongo linatesa watu wengi, eti tayari nimeshaondoka, niko njiani na bado yuko nyumbani. Ni bora useme ukweli. Pepo la uzinzi limeteka watu wengi kupitia simu zao. Eti una chati meseji za mapenzi, acha. Eti unatazama hizo picha chafu, acha. Eti una chati meseji za mapenzi, acha. Eti unatazama hizo picha chafu, acha.
Acha, acha kutumia simu vibaya, usiwe mateka wa shetani. Acha, acha kutumia simu vibaya, usiwe mateka wa shetani. Acha.
Mtandao, oh, oh, mtandao.
Bila mtandao hauwezi kufanya mawasiliano yoyote. Mtandao na ulinganisha na utakatifu.
Usipokuwa mtakatifu,
Mungu hawezi kusikia maombi
hata ukiomba maombi marefu,
Mungu hawezi kusikia maombi yako.
Ukiwa na dhambi rohoni,
Mungu hawezi kusikia maombi yako.
Dhambi, dhambi ni mbaya,
Dhambi ni mbaya, inaharibu mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Dhambi ni mbaya,
dhambi inavuruga mtandao,
ni mbaya, inaharibu mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Dhambi ni mbaya,
dhambi, dhambi.
Dhambi ni mbaya, inaharibu mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Dhambi ni mbaya.
Ndugu nakushauri,